Tukiitazama kalenda inasoma ndani ya mwezi wa Dhulhijja, tukiwa tumo kwenye tarehe 22. Hii ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika tunaelekea kutamatisha mwaka huu 1445 Hijiria. Yote haya ni taufiki kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, na zawadi ambayo ningependelea kuitoa kwenye munasaba kama huu au ukumbusho ambao ningependelea kuelekeza kwenu kwenye wakati kama huu, kwa siku kama hii tukufu aliyoitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wasia wa kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wasia wa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yule ambaye ni mcha Mungu na mwema na mwenye akili ni yule ambaye namna wakati unavyokwenda unasogea mbele ndivyo anavyozidi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati unaondoka na tunauelekea mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza, ambao ndani yake pia kuna ibadati tukufu ambazo aliziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila kusahau mwezi huo pia ni katika miezi mitukufu, bado tungaliki ndani ya zile fursa ambazo alituwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wamediriki Muharramu ya mwaka huu, kufikia Muharramu hii ambayo tunaielekea baada ya siku 8 au 7 tunaingia ndani yake, ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni taufiki kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, tumemsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa yeye ndiye mwenye kuzipokea tauba za waja wake. Tumemsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa yeye ndiye mwenye kutoa kwa waja wake, anawapa waja wake kila ambalo lililokuwa la kheri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshasema akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie kuwa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nipo karibu, nipo karibu nao, nipo karibu na mja wangu pindi ambapo anapoinua mikono na kuniomba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama huruma wa Allah. Hii ni fursa ambayo aliiweka Rabbul Izzati wal Jalal. Usikate tamaa kutokana na yale ambayo umeyafanya. Usikate tamaa kwa sababu ya jana yako au masiku yako yaliyopita. Hakika maadamu bado pumzi inatoka ni fursa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu bado unapumua, Allah amekupa nafasi, tubia, rejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwaka unaondoka, nyakati zinakwenda, ni fursa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukaa chini na kutafakari, huyu mwaka kweli nitaumaliza, na mwaka ambao tunakwenda kuuanza, je, nitaufika hali ya kuwa nikiwa nipo salama? Yote hayo yapo katika ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yapo katika ujuzi wake Rabbul Izzati wal Jalal. Hakuna mwanadamu ambaye anaijua kesho yake. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kesho atakutwa na nini au kesho atakuwa kwenye hali gani, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ambayo tumewekewa na Rabbul Izzati wal Jalal, tuweze kutafakari katika zile neema ambazo ametuwekea Rabbul Izzati wal Jalal, tuweze kutafakari katika zile fursa ambazo ametuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tungaliki katika miezi mitukufu aliyoitukuza Rabbul Izzati wal Jalal, na bado fursa zingaliki mbele yetu maadamu tunapumua, maadamu tumo ndani ya uhai ambao aliotukabidhi Rabbul Izzati wal Jalal, na kuishukuru neema ambayo aliyotupa Allah ya uhai na afya iliyokuwa njema, ni sisi kutumia neema zake kwa yale ambayo anayoyapenda Rabbul Izzati wal Jalal na yale ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala.